Shukuru Mwenyezi Mungu mwingi wa baraka na neema. Tumekuja kuangalia sisi kama walevi wa mpira, wengine hatuna vilevi vya pombe, bangi, sigara nini, hapana. Sisi ulevi wetu ni mpira kama hivi unavyoona. Na tumekuja kuangalia mechi jinsi ambavyo niona na kila mtu ameona mechi ilivyochezwa. Yes. Haya niseme haya ndiyo matokeo. Kwa hiyo you have to appreciate. Yani wewe kama ni mshabiki wa mpira inabidi uheshimu kile chochote ambacho kimetokea uwanjani. Yes.
Mpira ulikuwa wa aina gani? Ilikuwa piga nipige moja wa piga nipige, Kibu akaweka mkandani.
Yes. Kwanza kipindi cha kwanza Robertinho kama kawaida yake mfumo wake wa 4-2-3-1 na Gamondi pia alikuwa amecheza 4-3-3. Kwa hiyo kwa maana kwamba wana washambuliaji mbele wanakuwa watatu. Sasa kwa nini kipindi cha kwanza kilikuwa ni kila mtu yani kinakaribia kama asilimia zinalingana kama 50-50? Ni kwa sababu kila mmoja alikuwa anafanya wake up call ya mwenzake wacheze vipi na inakuwaje. Kwa hiyo magoli ya mapema sana. Kafunga Kennedy Musonda goli la mapema na Kibu Dennis pia akaendelea pale pale alipokuwa ameishia kafunga. Kwa nini mechi kipindi cha kwanza ilikuwa imebalance, kipindi cha pili haijabalance? Ilikuwa ni moja. Kipindi cha kwanza Fabrice Luamba Ngoma na Sadio Kanouté wamecheza mpira wao vizuri sana kwa pale katikati. Kama ukirudia marejeo ya mpira utaona Fabrice Luamba Ngoma amefanya blocking 18. Fabrice Luamba Ngoma blocking ya 18, yani ile nani mipira ya hatari. Lakini baadaye kwa nini kipindi cha pili imetokea hivyo? Mpinzani alinizidi katikati. Katikati alinizidi vipi? Alinizidi kwa sababu viungo alikuwa nao wengi, baada ya wao kila mmoja alikuwa anakuja kufanya nini? Kuwasaidia viungo. Ina maana viungo wakawa wanafanya nini? Wana relax. Lakini kwa sisi ilionekana Sadio Kanouté na Fabrice Luamba Ngoma ndio asilimia kubwa watu wanafanya nini? Wanasafa. Angalia goli la pili ni baada ya Sadio Kanouté kusafa. Ndio inavyotokea hivyo. Wakati mwingine unaweza ukaenda sokoni unataka kununua nyama, ukawa huna hela ya nyama, ukawa una hela ya maharage, kwa hiyo inabidi urizike na hivyo hivyo. Kwa hiyo mpinzani, naweza nikasema mpinzani, you have to appreciate of what people they are doing.
Maxi Nzengeli kwako ni mchezaji wa aina gani? Ametia chuma mbili leo.
Yes, nafikiri nyie mlikuwa ni watu wa kwanza kabisa wakati Max anakuja, mlikuja pale mkanioje, nikamwambia kwa mpinzani kuna wachezaji wawili wamewasajili, ni wachezaji wazuri sana. Yao Kouassi Attohoula na Max Nzengeli ni wachezaji wazuri sana. Na baadaye nikamwambia kuna wachezaji pia hawa hawawezi wakacheza. Kwa mfano nikawa nakwambia Skudu, Mkude, Gift, nikwambia kabisa, kwa sababu mpira ni mchezo ambao unaonekana. Ndio maana Max ukimwona akishika mali hana chenga nyingi, yani njoo nikupe, tachi nikupe, tachi nikupe, tuondoke. Kwa hiyo ndio mpira nimeuona, mpinzani kacheza vizuri. Mpinzani kwa mechi ya leo nampongeza kwa sababu ameshinda, ila bado namdai kwa sababu mwaka 2012 nilimfunga 5-0, yeye kanifunga 5-1. Kwa hiyo bado namdai. Pia namdai 1977 nilimpiga goli 6, King Kibadeni anapiga hat-trick, bado namdai. Kwa hiyo bado naweza nikasema kacheza vizuri, tumecheza vizuri, lakini makosa yanatokea. Kwa hiyo tutaenda kuyafanyia nani mazoezini. Basi shukrani sana. Kipindi cha kwanza kafanya blocking 18. Why kafanya blocking 18? Ni kwa sababu aliwasoma vizuri sana wapinzani. Ndio maana ukaona amecheza sana kipindi cha kwanza. Lakini kipindi cha kwanza kimeenda kama asilimia zote zipo sawa sawa. Kipindi cha pili, kwa nini tumeconcede goli nyingi? Kwa nini tumeconcede goli nyingi? Ni hivi, mpinzani mtani yeye alikuwa anacheza 4-3-3. Ina maana mbele ana watu watatu ambao wana pace. Yeye alikuwa anacheza na false 9. Yani ni forward, yani forward ambaye ni wa uongo. Kwa hiyo sasa akawa ana nguvu zaidi ya kushambulia pembeni na katikati afunge nani? Afunge yoyote. Kwa hiyo sasa tulikwama wapi kipindi cha pili? Tunapo Timu yetu Saido Ntibazonkiza, Clatous Chota Chama na Jean Baleke ni wachezaji ambao unapata faida wakiwa na mpira. Unapata faida wakiwa na mpira. Ila kama hawana mpira unakuwa una disadvantage. Kwa hiyo nini kinachotokea? Kinachotokea ni hivi, wakati mpira sasa unakuja, ina maana sasa wenyewe si hawaji kusafa, ina maana sasa unatanua mpinzani, anakuwa anajitanua. Ndio maana baadaye ulivyomwona Fabrice Luamba Ngoma kipindi cha pili akaanza kuchoka baada ya kuto kumsaidia sana. Ndio maana umeona goli zote tumeconcede kama zile. Lakini niwaambie washabiki wote kwamba wakati mwingine haya ndiyo matokeo, huu ndio mpira. Yaani usije na matokeo yako mfukoni kwamba mpira ni guarantee naenda kushinda. Ndio maana Jean Baleke, Saido Ntibazonkiza, hawa watakuofa ukiwa na mpira. Usipokuwa na mpira tu wanakuja wanatembea. Ina maana sasa wanatengeneza wigo mpana wa kumchosha namba 6 na namba 8. Sawa, kumchosha namba 6 na namba 8. Kwa hiyo unaona kabisa namba 6 na namba 8 zinapokuwa zimechoka zinapotea na penetration zinapigwa, magoli tunaanza kuruhusu. Kwa hiyo naweza nikasema ni ufundi wa makocha ambao kila mmoja aliyomsoma mwenzake. Lakini kingine ambacho si cha muhimu tu, bado hawajanilipa. Mimi niliwapa 5 bila.
Deni ni bado.
Deni bado. Lakini hii yote tutakuwa tunazungumza kishabiki, lakini all in all tumepoteza mechi. Kwa mfano kama mimi leo nimeloa mara mbili. Nimeloweshwa na mvua, nimeloweshwa na magoli.
No.
Kwa hiyo hapa nasubiri mpaka watu wote ndio na mimi sasa, manake mtaani huko
Yaani mpaka walale kwanza.
mpaka yani fujo kule zipungue zipungue zipungue, mpaka kuna mtu kanipigia simu akaniambia bwana, nimekuona Azam TV yani umetota umetepeta. Lakini ndo mpira jinsi unapokuwa hivi, kila timu inafungwa na kuconcede. Hiyo inatokea. Tuliona wakati mimi ninavyoongea huwa naongea kwa case study. Case study, kulikuwa kuna mechi ya Brazil na German, kombe la dunia. Timu ya Brazil ilifungwa goli 8. Yani watu hawakutarajia, lakini ilifanya nini? Ilifungwa. Kwa hiyo sasa kwenye mpira nawaambia washabiki wote na watu wapenzi wa mipira, usiwe unakuja na matokeo yako yani kwamba 100% kwamba mimi nitaenda kushinda. Hapana. Game ya leo you have to appreciate of what people they are doing. Inapaswa umheshimu mpinzani kitu ambacho amechoonyesha. Yanga amecheza vizuri sana na akacheza vizuri kwa vipi? Kila mmoja alikuwa yani ana nani mwenzake, unaona. Kwa hiyo all in all mimi naweza nikasema kwa kifupi, kwa mechi nilivyoona ni hivyo. Karibu.
Nataka tumalize na kitu kimoja tu.
Yes.
Walau kwa sekunde. Mara nyingi ishara yako ni kupiga saluti.
Yes. Yes.
Kwa hiki kichapo ambacho leo umekipata kwa watani wako wa jadi. Nyie ni watani wa jadi. Unaweza kupiga saluti mtaani walau kwa sekunde?
Yes. Mtani nitampigia saluti mpaka akilipiza. Bado hajalipa. Mimi yani mwaka 2012 mpaka goalkeeper Juma Kaseja alifunga, nilimfunga 5-0. Nitampigia saluti mpaka akinilipa zile goli 5-0. Sasa hivi bado kama namdai.
Haujakufa.
Kwa sababu 1977 nilimfunga goli 6, bado hiyo namdai. Yani hapo goli 6, namba moja Omar Mahadhi bin Jabir, 2 Baraza, 3 Lomwitus, 4 Mohamed Bakari Tol, 5 nani Adam Salum Bruce Lee, 6 Athman Juma Chama, 7 Sadiali, 8 Abbas Lunga Sungura, 9 King Kibadeni Mputa, 10. Kwa hiyo hadi kikosi cha 77 mimi kipo hapa ambao nilichowapiga 6. Kwa hiyo bado na wadai. Hiyo tunaenda kiushabiki, lakini kwa game ya leo nimepoteza. Na nimepoteza kwa vipi? Nimepoteza kwa mpinzani ambaye sasa hivi naona ana alafu kingine ambacho kinachoniuma, nilikuwa naelekea ile unbeaten yake 49. Leo acha fujo ndugu yangu. Tunafanya interview, kwa hiyo itafika zamu yako utanani, sawa? Kwa hiyo nilikuwa nakaribia unbeaten yake ya 49. Nimeishia unbeaten ya 29. Yaani nataka kuendeleza hapo, ndio mimi kinachoniuma. Na kinachoniuma, miaka 10 iliyopita mtani hajawahi, yani miaka 10 game ya kwanza hajawahi kupoteza mbele ya Simba. Alafu na mimi nilikuwa natamba kwamba Mvua ikinyesha, hakuna miaka 10 iliyopita hakuna mechi yoyote mtani alitoka hapa salama wakati mvua ikiwa inanyesha. Kwa hiyo nani mzani nilikuwa naona kama una balance, lakini washabiki wa dunia nzima nawaambia haya ndiyo matokeo. Kwa hiyo tuangalie next time.
Mimi nikushukuru sana.
Basi bwana, shukrani.